Kufikia mwaka jana mwezi Agosti, June Wanjiku Odhiambo alikuwa miongoni mwa warembo wanaoinukia vyema katika fani ya mitindo ya mavazi, lakini ndoto yake ilianza kufifia pale alipopatikana na saratani ya damu inayojulikana Kiingereza kama leukemia.
Daktari aliponiona akaniambia nakaa pale sana, shida iko wapi? Nikamwambia nilikuwa nasikia kizunguzungu, sikia nimechoka. Akaniambia hauna damu yako inapotea, lakini tunataka kujua mahali inaenda.
Msichana huyo wa miaka 24 ni miongoni mwa maelfu ya watu walioathirika na saratani humu nchini na kufanya visa vya ugonjwa huo kufikia kiwango cha kutia wasiwasi.
Nakumbuka wakati daktari alisema ako na hiyo ugonjwa, niliuliza kwa sauti na sikujua, niliuliza Mungu, mbona si mimi nimegonjeka? Nakumbuka akiniambia ya kwamba, "Mam, heri mimi nimegonjeka, mimi ni mdogo, wewe bado uko na jukumu la kutulea." Hayo maneno ilinifanya nilie.
Mara nyingi mtu anapougua saratani hukumbwa na mfadhaiko, jambo linalomwathiri yeye pamoja na familia yake.
Unakuta watu wanafikiria na wanasema, wengine hata hadharani, hata akisikia wengine wanaanza kumwambia hata sio sasa saratani, ako na vijidudu vya virusi vya ukimwi.
Gharama ya kutibu saratani pia ni changamoto nyingine inayowakabili wagonjwa pamoja na familia zao, na familia ya June haikusazwa, kwani kufikia sasa wametumia takriban shilingi milioni 4 katika matibabu yake.
Pesa zenye zinahitajika kwa hiyo ugonjwa ni nyingi sana. Sasa hata tunapoongea saa hizi tunaongea bado tuko na deni ya hospitali. Kwa hivyo haijakuwa rahisi kwetu.
Unakuta ya kwamba familia nyingi hazina hata nauli ya gari ya kwenda hospitali. Hapa nitaongeza juu ya familia na serikali. Tunafanya sasa hivi devolution, tufanye pia devolution ya mashini na equipment za kutibu na kufuatilia saratani kutoka headquarters kama Referral kama Kenyatta ziende mpaka kwa health center.
Kwa familia ya June, kujua mapema ugonjwa wake kulimsaidia pakubwa kuudhibiti, lakini mara nyingi watu wengi hawajui hali zao hadi pale afya yao itakapodhoofika kabisa.
By the time wakati mama ajue ama mzee ajue hii si uvimbe wa kawaida, ako stage 3 ama stage 4.
Hivyo basi tunashauriwa kuwa waangalifu na afya zetu, kudhibiti uzani wa mwili, kujiepusha na ngono kiholela, kuepuka unywaji wa pombe na uvutaji sigara kupindukia na kutotumia dawa kiholela.
Usiende huko madukani, huko kwa over the counter, madukani ya vijiji vijijini ama makemisti. Unaenda unajinunulia, wewe unajitibu. Hiyo kitu lazima ikwishe hapa kwetu Kenya.
Na kama mgonjwa yoyote yule, mgonjwa wa saratani anahitaji mno familia yake impende, imwelewe na impe matumaini.
Kuongea na wagonjwa, kuwapatia moyo, kuwaonyesha hiyo ndio maisha yenye iko, na kuwaambia ukiishi na mgonjwa mwambie hata si wewe tu unaweza gonjeka, hata mimi mwenyewe naweza gonjeka.
Basi unapokuwa na mgonjwa katika familia, hakikisha wewe kwanza unaikubali hali yake, kwani kufanya hivyo kutakupa nguvu za kuweza kukabiliana na tatizo hilo.
Wenye wako hospitali, nyumbani, kwamba wanaweza pona pia wao, even though wanapitia mashida nyingi, siku moja hata wao watapona kama mimi.